Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, wakati mashabiki wa Simba wakiendelea kushangilia na kufurahia usajili wa Perfect Chikwende, swali ni kwamba ni nani ambaye anampisha katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ili Chikwende aweze kukamilisha usajili wake. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Simba ina nyota 10 wa kigeni katika kikosi, na hivyo ili sajili nyota mwingine basi inabidi mmoja aweze kuchomoka. Lakini unaweza kujiuliza kuna zile nafasi za upendeleo ambazo Simba walipatiwa na CAF kwa ajili ya michuano ya kimataifa, lakini sheria za TFF kama unakumbuka, TFF waliweza kutoa mwongozo na kusema kwamba Simba endapo itasajili wachezaji 10 basi itakuwa ina kikosi kikubwa zaidi kuliko vilabu vingine ambavyo havishiriki michuano hiyo ya kimataifa. Lakini pia ikawapa ruhusa ya kusajili wachezaji watano ambao ni wachezaji wa ndani, kwa sababu inabidi wachezaji ambao watakaosajiliwa wapewe leseni ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, alafu kisha waweze kupewa leseni ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hivyo endapo Simba itaongeza nyota wa kigeni itakuwa inakiuka sheria ambazo tunazijua ni sheria za wachezaji 10. Kwa hivyo kama watawekwa reserve kwa ajili ya kucheza michuano ya kimataifa, bado haijafahamika kama wataruhusiwa kusajili wachezaji labda watano wa kigeni ambao watawekwa katika michuano ya kimataifa pekee. Kwa sababu hiyo basi, baada ya muda mfupi tetesi na taarifa za Perfect Chikwende kuwa tayari amekwisha kusaini mkataba na klabu ya soka ya Simba, na hiyo ni baada pia ya CEO wa Azam Abdul Karim Popat almaarufu kuthibitisha kwamba Chikwende hawajamsajili na hakuwa kwenye mpango wao, kwani mwalimu wao George Lwandamina Chickenman amesema hahitaji winga kwa hivi sasa. Na hivyo taarifa ambazo nilikusogezea muda mfupi uliopita kuhusiana na Chikwende basi ni za ukweli na asilimia kubwa kwamba zimekamilika na Chikwende ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi kama Chikwende anakuja Simba, ni yupi ambaye atampisha katika nafasi ambayo anaweza kucheza? Anayetajwa sana wa kwanza ni Francis Kachi Kahata, kwamba huenda akampisha Perfect Chikwende katika nafasi ya wale nyota ambao wanatumika katika kikosi cha Simba. Kwa nini Kahata inatajwa na inaelezwa kwamba hajakuwa kwenye msimu mzuri tangu kuanza kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, japo msimu ulioisha alimaliza akiwa miongoni mwa best performer katika kikosi cha Simba akiweza kufunga mabao 6 na kutoa assist 5 katika msimu ule. Lakini pia alionekana ku break down kwenye kikosi cha mwalimu Sven Vandenbroeck na alikuwa akicheza vizuri sana kwenye ile partnership ambayo ilianzia kutengenezwa katikati na Gerson Fraga Vieira sambamba na Jonas Gerard Mkude, kisha akawa Francis Kahata, lakini pia akawemo Clatous Chama, John Raphael Bocco pamoja na Luis Jose Miquissone. Ni kikosi ambacho kilipa Simba mafanikio makubwa sana katika msimu uliopita, lakini baada ya msimu kumalizika Francis alipata majeraha ambayo alimweka nje kidogo, lakini baada ya msimu kuanza, kwa sababu msimu haukuchukua muda mrefu sana, msimu ulianza tena na Francis alikuwa nje kwa sababu za majeraha na vitu vingine kama hivyo, na baada pia ya kupona bado hajarejea kwenye ubora wake ule ambao watu wengi walikuwa wanamfahamu Francis Kahata Nyambura. Kwa hivyo ikaelezwa hata kabla ya mwalimu Sven Vandenbroeck kuondoka kwamba Francis Kahata huenda akatolewa kwa mkopo kwenda pale Gor Mahia nchini Kenya, japo Gor Mahia wanaonekana kuwa dhaifu ali kutokana na mambo ya kifedha na mambo mengine ya kiuchumi, lakini ilielezwa kwamba huenda Francis akapelekwa pale Gor kwa mkopo, lakini haikuonekana hivyo kama itatokea. Lakini taarifa nyingine za kuondoka kwa mwalimu Sven Vandenbroeck zikaonekana zinaweza kumpa Francis nafasi ya kuwa miongoni mwa kikosi cha Simba, japo baada ya mwalimu kuondoka bado taarifa hizo zinaeleza kwamba Francis huenda akaoneshwa mlango wa kutokea katika kikosi cha Simba, na ukipitia baadhi ya mitandao ya kijamii tayari wamekwisha kuposti kwamba Francis Kahata ameshaachana rasmi na klabu ya soka ya Simba, japo bado hazijathibitishwa. Taarifa pekee zilizothibitishwa ni za Chikwende, lakini swala la Francis Kahata bado halijaweza kuthibitishwa kama huenda akafunguliwa mlango wa kuondoka katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuwa kwenye kiwango kidogo ambacho sio kizuri katika msimu huu wa ligi kuu kimemfanya pengine Francis kuwa kwenye nafasi hiyo. Lakini kitu kingine ni uwepo wa Larry Bwalya ambaye anaonekana ukimchezesha Larry lazima umweke Francis nje, na ukimchezesha Francis lazima umweke Larry nje. Inaweza ikaleta comparison hiyo na kumfanya aweze kuoneshwa mlango wa kutokea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tetesi ndo hizo na taarifa ndo hizo ambazo mimi naweza kukusogezea kuhusiana na sakata hili la Francis Kahata kwamba huenda akaoneshwa mlango wa kutokea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ili kuweza kumpisha Perfect Chikwende aweze kuja kutumika katika klabu hiyo. So far bado taarifa rasmi zikireleasiwa, mimi nitakusogezea hapa na tutaona jinsi ambavyo mambo yanaweza kwenda. Lakini upande mwingine wa pili anatajwa BM3 Bernard Morrison kwamba huenda na yeye akafungishwa virago katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ni either Bernard Morrison ama Francis Kahata, mmoja wao anaweza akaoneshwa mlango wa kutokea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na sababu ambayo inatajwa kwamba Morrison huenda akafungashiwa virago ni kutokana na kugundulika kwamba ana ugonjwa unaoitwa hernia, na ugonjwa huo unahitaji upasuaji na unaweza ukachukua zaidi ya miezi 6 kwenye recovery yake. Kama unafuatilia, mwalimu wa Simba Selemani Matola ameulizwa kwa nini ya kumchezesha Bernard Morrison katika michuano yote ya Kombe la Mapinduzi, ili hali Morrison alikuwa mwanzo mpaka mwisho wa michuano na alionekana akifanya mazoezi katika kikosi cha Simba wakati ambapo anafanya mazoezi na timu huko katika Kombe la Mapinduzi. Na mwalimu alizungumza tu kiufundi ama kiurahisi kwamba Morrison hakuwa fiti katika kucheza mechi yoyote ya kimashindano kule visiwani Zanzibar. Na taarifa zinaeleza nyota huyo wa zamani wa Yanga kwamba ana ugonjwa huo wa hernia na haruhusiwi kucheza mchezo wa kimashindano sana tu, anaruhusiwa kitaalamu na kidaktari na kiafya kufanya mazoezi mepesi mepesi tu kwa ajili ya kuweka mwili wake fiti, lakini haruhusiwi kucheza michuano ya kimashindano, yani michezo ya kimashindano dakika 90 Bernard Morrison haruhusiwi kuweza kucheza. Kwa hiyo ndo jambo ambalo linamkabili. Na pia ukifuatilia baada ya kikosi cha Simba kwenda kule nchini Zimbabwe kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Platinums, CEO wa Simba aliweza kuweka wazi kwamba Morrison anaumwa, lakini haikuwekwa wazi kwamba anasumbuliwa na nini, na ni kitu ambacho pia kinaweza kuelezwa kwamba taarifa hizi kwamba Morrison ana hernia kwamba ni zinawezekana kuwa ni taarifa za ukweli, na kama ni kweli ana ugonjwa huo wa hernia, basi akihitaji upasuaji hauwezi ukapona chini ya miezi 6 kwa ajili ya kuweza kupona vizuri, na hapo atizamiwe maendeleo yake yakoje, basi madaktari na wataalamu wa afya waweze kumruhusu aweze kurejea uwanjani. Kwa hiyo taarifa hizo basi zinafanya kwamba Morrison naye kuwa kwenye tetesi na taarifa hizi kwamba huenda nafasi yake ikachukuliwa na Perfect Chikwende ambaye ni usajili mpya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama karia ya Morrison katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hata alivyokuwa Yanga hajatumika sana kwenye michezo ya uwanjani, yani dakika 90 za uwanjani kwa Morrison amecheza michezo michache, lakini matukio mengi ya nje ya uwanja ndio ambayo amempa Bernard Morrison umaarufu. Ukitizama tangu asajiliwe Simba mwezi Agosti, matukio yake ya kukaa nje, yani kutocheza mechi, ni mengi kuliko yale ambayo amecheza mechi. Nazungumzia muda mrefu amekuwa nje, mara kwa matatizo ya kinidhamu kampiga Juma Nyoso, mara amekutwa na changamoto nyingine, sijui inasemekana kuna kesi ziko CAS na mambo mengine kama hayo, lakini dakika ambazo Morrison amecheza uwanjani zimeonekana kupungua sana na mambo mengi ya nje ya uwanja yameweza kuchukua nafasi. Jambo la ugonjwa sio hiari yake, kama anaweza kuumwa ni vizuri, inaweza kuwa justified kihivyo kwamba hawezi, ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wake, lakini mambo mengine ya kinidhamu na stories hizi za mikataba na vitu vingine kama uko CAS ni mambo ambayo pengine yanaweza kumuhusu Bernard Morrison. Kwa hiyo nachojaribu mimi kukiexplain hapa ni kwamba Morrison amekuwa na mambo hayo nje na hajainufaisha sana Simba, hasa kwenye kipindi ambacho amekuwa akihitajika. Ukitizama kwenye fainali ya Mapinduzi, Simba ilimhitaji mtu kama Bernard Morrison. Ukitizama kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ilipita, Simba ilimhitaji mtu kama Bernard Morrison aje ku wake up na kuiamsha timu kucheza kwenye staili ambayo Morrison anaweza kucheza. Kwa hiyo taarifa Za Perfect Chikwende ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi ambayo anacheza Bernard Morrison, basi zinaweza kufume kwamba Bernard Morrison anaweza akaoneshwa mlango wa kutokea baada ya mwamba huyu kutokea pale nchini Zimbabwe kuwa ameweza kusajiliwa. Yote kwa yote bado ni tetesi na ni taarifa tu ambazo zinavuma, ya kijiri yale ya ambayo ni rasmi, sisi tutakusogezea hapa dalili zote na taarifa zote kutoka kwetu. Hem, nipe comment yako, kati ya BM3 na Francis Kachi Kahata, yupi ampishe Perfect Chikwende?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.